Jumapili ya Septemba 18, Simba wanatarajiwa kumaliza kazi katika mchezo wa marudio hatua ya mchujo klabu bingwa Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullets baada ya ule wa kwanza ugenini kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Ili Simba waweze kufuzu hatua ya kwanza wanatakiwa kupata sare, ushindi au kufungwa chini ya goli 2. Katika mpira lolote linaweza kutokea. Simba kufungwa ni jambo dogo sana, kwani football ina maajabu yake. Hii ni maana tosha kuwa Simba hawatakiwi kupuuzia mchezo huo, lakini pia wanatakiwa kujipanga kiufundi, wasahau kuwa walipata ushindi ugenini. Ili mazuri yote yawe upande wao, kwanza lazima wazijue mbinu za wapinzani wao, wajue wamejipanga kuja kwa staili gani kupindua meza. SoccerData tayari imeshafanya uchambuzi huo juu ya Bullets watakavyojipanga kuwakabili Simba na kujaribu kupindua meza. Video hiyo ipo mwishoni mwa uchambuzi huu, utaiona. Lakini pili, Simba lazima wajipange kimbinu na kuja na kikosi bora kwa ajili ya kuzuia malengo ya Bullets, lakini pia ni kupata matokeo mazuri zaidi katika uwanja wa nyumbani. Kazi yangu leo ni kukupa kikosi cha kwanza ambacho SoccerData inaamini kikianza basi matokeo yatakuwa kwa upande wa Simba. Kumbuka kikosi hiki ni matokeo ya kiutafiti kwa timu zote mbili na kuona ni jinsi gani Simba itapata faida katika mchezo huo. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Miongoni mwa mbinu kuu watakazozitumia Nyasa Big Bullets Jumapili kwa Mkapa ni kutowapa uhuru Simba kuanzisha mashambulizi wakiwa huru kutokea golini kwao. Bullets watailazimisha Simba kupiga mipira mirefu kwa kuwashinikiza. Hapa namaanisha Nyasa watapress kwa nguvu kwa kuanzia golini kwa Simba kwa kutumia mfumo wa 4-3-3, 4-4-2 na 4-5-1. Simba ili kushinda vita hii katika eneo la safu ya ulinzi na kiungo wa ulinzi, wanatakiwa kuanza na wachezaji wenye sifa kuu tatu. Kwanza, uharaka, yaani quickness. Pili, uwezo wa kupiga pasi sahihi ndefu na fupi. Na tatu ni ugumu katika mipira ya 50 kwa 50. Sifa za ziada ni wachezaji kuwa na uwezo wa kuangaza macho, kujiamini na kuwa na work rate kubwa. Kwa mabeki wa kati na waweka Momo Watara kushoto na Inonga Henok kwa upande wa kulia. Licha ya madhaifu yao ya kiufundi yaliyopo, lakini hadi sasa hawa ndio mabeki wa Simba waliocheza pamoja kwa mechi nyingi zaidi. Tayari kuna vitu wameanza kuelewana kwa kila mmoja. Lakini pia takwimu zinaonyesha kuwa Simba wana udhaifu mwingi katika mipira ya kutenga, hasa kona. Bullets nao wana takwimu nzuri za kushambulia kupitia mipira ya kutenga. Tuelewane vizuri hapa, Simba nao ni wazuri wa mipira ya kutenga hasa kwa second balls, lakini hapa tunaangalia mipira ya kutenga katika ulinzi ambako kuna madhaifu mengi. Kuanza na Inonga kisha Momo katika eneo la beki wa kati, kutokana na vimo vyao inaweza japo kuleta faida katika mipira ya 50 kwa 50 hewani, hasa katika mipira ya kona na faulo za krosi. Lakini pia wawili hawa wana sifa za kupiga mipira mirefu kwa usahihi, hivyo kutakuwa na faida kwa kuharakisha mashambulizi kutokea chini ya uwanja. Ukiachana na eneo la beki wa kati kushoto na mweka Mohamed Hussein Tshabalala na kulia ni Shomari Kapombe. Katika mechi hii Bullets wanatarajia kuhamisha mashambulizi kutoka katikati hadi pembeni mwa uwanja kwa kutengeneza faida ya kinamba. Hivyo tarajia kutakuwa na combination play kati ya mabeki wa pembeni na mawinga au wing forwards wa Bullets watakaoanza. Ili Simba kuwa salama, mabeki wake wa pembeni wanatakiwa kuwa watulivu kwa kiasi kikubwa na akili zao zisiwaze kushambulia pekee, lazima zijipe na tahadhari za kiulinzi. Tukiachana na eneo la safu ya ulinzi, sasa acha twende katika eneo la kiungo. Eneo la kiungo wa ulinzi ndio eneo ambalo lilipiga kazi maalum na inayohitaji pongezi katika mechi iliyopita. Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin kwa kuungana na Kibu Dennis waliwapoteza maboya Chimwemwe Idana, Ernest Petro, Frank Willard, Ranges Nkoma na Patrick Mwangulu na kulifanya eneo la kiungo la Bullets kuwa mfu na kushindwa kutawala na kutoa pasi za mwisho kwa Babatunde Adepoju. Muunganiko wa Kanouté, Mzamiru na Kibu ulichangiwa vizuri na kuwa ugenini, kwa maana Mzamiru alipewa jukumu la kukaba mipira yote iliyopitia kulia huku Kanouté iliyopitia kushoto. Wawili hao walipewa msaidizi wao Kibu Dennis ambaye alitakiwa kuingia ndani kusaidia eneo Hilo pindi Mwaungulu na Ngoma wanapoingia ndani. Kanouté na Mzamiru hawakutakiwa kupanda kushambulia, bali waliruhusiwa kupress pekee. Maana yake walicheza mstari sambamba na sio wima. Hii mechi itawataka wacheze wima, lakini pia wawe ndio chanzo cha kupiga pasi ndefu za kuswichi kulia na kushoto. Lakini pia wanatakiwa kukata kabisa nyaya za mawasiliano katika kiungo cha Bullets. Ili kuendana na majukumu haya, eneo hili linahitaji marekebisho kidogo. Ingizo jipya atakuwa ni Jonas Mkude akicheza pacha na Sadio Kanouté, huku kushoto kwao aanze Kibu Dennis kama winga. Katika mechi iliyopita Kibu Dennis alitumika vizuri na walikuwa wakibadilishana vyema majukumu ya kuingia ndani kama viungo wa ulinzi kati yake na Mohamed Hussein Tshabalala. Tshabalala alipoingia ndani kama inverted fullback, Kibu alishuka chini na kuchukua nafasi ya Tshabalala kama fullback kushoto. Tshabalala aliporudi katika eneo lake la asili, Kibu aliingia ndani kama inverted wing na Simba iliposhambulia, Kibu alipanda juu zaidi na kuwa winga. Hapa unaona ni kwa jinsi gani Kibu Dennis ni mchezaji wa kimkakati na hizi ndio mechi zake. Turudi kidogo katikati. Kwa nini hapa nimemuingiza Mkude na kumtoa Mzamiru? Faida ya Mkude itakuwa ni moja tu kwenye kupiga na kupokea pasi. Mkude ni mtaalamu wa hayo mambo, hivyo kuanza kwake hapa kuna maana kubwa sana kiufundi, hasa katika kuharakisha shambulizi na muda mwingine kusapoti mashambulizi ya kushtukiza. Lakini pia kumbuka hii ni mechi ya nyumbani, hivyo Simba inatakiwa kutawala dimba ili kwanza kuwachosha wapinzani, lakini pia kuwachanganya kisaikolojia. Hivi unajua Bullets watakuwa na uchu wa kupambana ili kupata matokeo haraka, hivyo hujikuta wakichanganyikiwa kama kile kilichopo vichwani mwao kikicheleweshwa kutokea, ukizingatia wengi ni vijana wanakata tamaa mapema. Hivyo kuanza na Mkude hapa kuna maana nyingi, lakini pia juu yake kama box to box ni Sadio Kanouté ambaye kiukweli work rate yake ni kubwa kuliko Mzamiru Yassin, hivyo atakuwa backup mzuri ya Mkude. Lakini pia licha ya kuwa mtukutu ni mzuri sana kwa kupiga na kupokea pasi, lakini pia katika mipira ya 50 kwa 50 Kanouté lazima awin kwa njia yoyote ile. Kiujumla mechi hii katika dimba la chini inahitaji watu wanaoweza kujitoa kwa 100%. Juu ya wawili hawa yupo Clatous Chama ambaye ndiye playmaker. Huyu kazi yake ni ile ile tu, kushuka chini kwenda kulia na kushoto, kuhakikisha Simba inakuwa hatari zaidi katika final third, kupiga pasi mpenyezo kwa mshambuliaji, lakini kubwa zaidi ni katika mipira yote ya kutenga. Kulia kwa Chama aanze Augustine Okrah. Kwa sasa Okrah ni hatari zaidi ya Sakho. Faida kubwa alionayo ni kushuti akiwa popote pale. Kwanza naye maana yake Simba itakuwa hatari katika eneo lolote la uwanja katika ukanda wa juu. Lakini pia hata kiufundi Okrah anastahili kukaa hapa kuliko Sakho. Ukiwa na Sakho maana yake hapa juu usianze na Phil wala Peter Banda. Wachezaji wengi wa Simba wana sifa moja ya kukokota sana mpira, hivyo mara nyingi timu huwa haijabalance na huwa ni rahisi sana kuwazuia kwa sababu hakuna anayekimbia bila mpira. Wote wanapenda kukimbia wakiwa na mpira miguuni. Kumweka Okrah ambaye anagusagusa sana, maana yake umewapa mzigo wapinzani na kushindwa kuizuia Simba kimkupuo kwa kutumia mbinu moja. Lakini pia Sakho hutabirika kirahisi kwa sababu muda mwingi hutafuta nafasi ili ashuti golini, tofauti na Okrah ambaye hatabiriki, hata mtazamaji atashangaa tu kuona golikipa kachomoa. Wachezaji wanaotabirika mara zote michomo yao huokolewa. Hivyo Simba ikitaka kuwa hatari zaidi ni hapa kuanza na Okrah, huku faida ya nyongeza ni katika mipira ya kutenga ambako Okrah ni mnyama na nusu. Ukiachana na hayo yote, kuanza na Okrah itakuwa ni surprise kwa Nyasa Big Bullets. Hivi unajua Bullets mchezaji wao hatari zaidi wa Simba ni Sakho? Bullets kwa sasa ukitaja Simba wanachokijua ni Sakho, na ukiwauliza sababu wanasema eti ana kasi na amefunga goli bora la Afrika. Hapo tu unaona ni jinsi gani hawaijui vizuri Simba. Ikitokea wamejipanga kuizuia Simba kwa kumzuia Sakho, maana yake mbinu zao zitayeyuka ndani ya dakika ya kwanza. Hapo ndipo kuchanganyikiwa kunapoanza. Juu ya wote namweka Moses Phiri na chini ya wote namweka Aishi Manula. Mfumo ni 4-2-3-1. Kwa kikosi hiki niambie nani aingie nani atoke. Unadhani matokeo yatakuwaje? Subscribe kwanza kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.